Komola anafanikiwa kuweka mpira kwenye nyuma yake Yohana. Komola Yohana anaingiza pasi ndani huku mpira ambao anakataa Jumanne Fadhili anaondosha. Bado imo tena kwenye eneo la hatari. Tabora kwenda kutafuta njia, mpira ambao anakwenda kujaa kwenye kamba. Amepambana na anakwenda kuandika bao lake la sita msimu huu. Eric Okutu. Wameweka pressure, wakajichanganya Prisons eneo la hatari. Furaha na maelekezo bado yanaendelea kutoka kwa Goran Kopnovic licha ya kufunga bao ndani ya dakika 20 za kwanza. Eric Okutu anawapeleka kati wa Jela Jela, mpira ambao umepita pale pale kwa Yona Amos na kwenda kujaa kwenye kamba. Anachezewa vibaya Nurdin na Banza Kalumba. Haya, tayari sharuhusiwa Nurdin. Anaizungusha kubwa ndani, Samson imekata Mayombya! Ni muda mchache tu unachukua Tanzania Prisons kujibu walichoulizwa na Tabora. Zabona Mayombya anakutana na second ball baada ya Samson Mbangula kuweka kichwa bunduki, mpira ambao unamtoka John Nobo na kwenda kujaa kwenye kamba za Tabora United. Bullet header inakuwa ya moto kwenye Groves na Zabona Mayombya anakwenda kuandika chuma cha nne kwake. Ndani ya muda mfupi mabao mawili yanafungwa. Nyantini Joshua bado imo kwake, inaguswa kisigino kwa Zabona Mayombya. Zabona ikavipas Mbangula! Samson Mbangula, hata Sokoine inaruhusu kuteleza, ameslide baada ya kuwapa bao la uongozi. Sasa dakika za jioni, Prisons wanashika usukani na pasina shaka kinachoandaliwa ni kuku kishingo style ambayo anakwenda kupita Samson Mbangula na ameipata Zabona Mayombya. Aliitenga pasi katika eneo ambalo Samson Mbangula hakuwa na cha kufanya. Perfect execution. Prisons